Niko maeneo ya Forodhani hapa ili mradi basi kuweza kupata mawili matatu kuhusiana na Idi hii. Naona watu wameshapendeza kama unavyoona hapa, mambo yametaradadi kweli kweli, mambo ni shamla shamla, vitu vinauzwa, watoto wamependeza, usalama upo kabisa katika eneo hili la Forodhani, kwa sababu kama unavyoona hivi mbili tatu hapa watu wamependeza kama unavyoona hivi. Sasa nataka niongee na baadhi ya wafanyabiashara hapa ili tuweze kupiga stori mbili tatu kuhusiana na hii Idi vipi. Asalamu alaykum. Wazidi kuwa na Idi Baraka. Ndio kidogo hapa kuna wapiga picha ambao wanafanya masuala yetu ile tukiposti mtandaoni tunang'aa kidogo, niweze kupiga story nao. Baba, heshima yako, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Idi umeipokeaje?
Namshukuru Mungu nimeipokea kwa furaha na tukio la mara moja kwa mwaka, kwa leo linapoifikia unamshukuru Mungu.
Kwa nini umekuja eneo hili na sio eneo lingine?
Kwa kuwa ni sehemu angalau ya mapumziko, imetulia na ina mambo ya kubadilishana mawazo na watu mbalimbali. Najua watu wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja ku refresh hapa. Kwa hiyo kaona angalau tuchanganyike, pia hata kuonana na wenzetu ambao tumepotezana muda mrefu kidogo, vitu kama hivyo.
Okay, tuma salamu kwa watu wawili.
Nashukuru sana. Salamu zangu za kwanza namtumia rafiki yangu Bwana Richard hapa mpiga picha, na Mama Mrema.
Mama Mlema.
Yeah.
Yupo hapa?
Hayupo hapa.
Hayupo eh? Ujumbe?
Ujumbe nasema tumshukuru Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu.
Na mtumtumainie Mwenyezi Mungu. Kidogo hapa wakina dada hawa washapendeza. Mimi nakumbuka niliombwa kijola sikukuu. Sasa sijajua katika masuala haya sikukuu na vijola wapi na wapi. Dada, mambo?
Safi vipi?
Kwema eh?
Kwema za huko?
Idi Mbaraka.
Alhamdulillah, twashukuru.
Tuma salamu kwa watu wawili.
Namtumia salamu mama yangu mzazi. Namtumia mama yangu mkwe kipenzi.
Ujumbe?
Naambia sikukuu njema.
Na unawasindikiza kwa nyimbo gani?
Nyimbo sasa Zimenitoka kidogo.
Au yoyote ile. Basi nitakuchagulia mimi.
Anichagulie.
Mambo yametalada kweli kweli bwana wale si hapa. Na eneo la Forodhani mambo si mambo. Idi imependeza kidogo bwana hapa. Ila kidogo kama hujapata mwaliko njoo maeneo kama haya. Mialiko ipo, mimi kwa Madija nishakula kitambo sana. Habari yako?
Salama za kwako?
Idi Mbaraka.
Amina alfaidin.
Upokeaje mwezi?
Namshukuru Allah, tumepokea vizuri. Na tunashukuru pia Mungu, tumemaliza salama. Leo tupo kwenye viwanja vya kuburudisha watoto.
Kwa nini labda usingeenda sehemu nyingine umekuja maeneo haya?
Nimevutiwa tu na sehemu kama hii hapa. Uoga na upepo mzuri. Maeneo yake mazuri pia nimeyapenda.
Tuma salamu kwa watu wawili.
Salamu zangu za kwanza namtumia shangazi yangu akiwa Korogwe pale Mtonga. Nasema namsalimia sana. Salamu zangu za pili namtumia mama wangu mdogo akiwa pale Mjasani, nasema nampenda sana. Allah wafanyie wepesi, wawe wazima na afya njema.
Unawasindikiza kwa nyimbo gani?
Mimi nasema tu tuwaheshimu wazazi. Kama hivyo.
Basi. Hey, kweli watu wamependeza, watu wamependeza. Njoo hapa kidogo hapa. Niongee na binti hapa. Naona kashapiga uwanja wake. Naona nikimbia kimbia sasa. Mambo lakini hapa Forodhani yametalada kweli kweli wale si bwana. Nimetembea kidogo hapa, kuna vitu tofauti tofauti. Naona wapiga picha wanapiga picha. Kama unataka picha yako haraka haraka unaweza kufika hapa maeneo ya Forodhani. Usalama upo kweli kweli. Lakini bado nazidi kutafuta wawili watatu niweze kuzungumza nao, wananikimbia kidogo. Niongee na mama hapa. Mama, heshima yako.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo, kwema.
Kwema, hali yako?
Salama kabisa. Idi Mbaraka.
Minaliaidina.
Umepokeaje mwezi?
Namshukuru Mungu kwa kupokea salama salimini, tumemaliza salama salimini. Twamomba Mwenyezi Mungu atujalie uzima mwakani tukute tena.
Tuma salamu kwa watu wawili.
Salamu zangu.
Salamu na pongezi ambazo sasa hivi zinaendelea katika TV yako. Mimi ni Boniface Mgendi, nilikuwa hapa maeneo ya Forodhani. Wale simu ina bwana, ngoja niame kitaa kidogo. Ni hapa nilikuwa Forodhani, nimekuja kuhakikisha kwamba usalama upo. Nimeangalia usalama upo, watoto wamependeza na vitu kama hizo, watu wanaenjoy, wanapiga picha na vitu kama hizo. Endelea bwana na pongezi zako na salamu. Mimi ngoja niwahi sehemu nyingine, nimepata mwaliko. Uendelee kukaa studio bwana.